Mimi naitwa John Pazia, niko live on live kutoka Kohath Music studio hapa Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania. Na leo ni siku ya usahili ambapo waimbaji mbalimbali na wanamuziki wamekutana hapa kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyao, na hatimaye kwaya moja kubwa kabisa inakwenda kupatikana kupitia vipaji ambavyo unaviona hapo nyuma yangu. So niko na miongoni mwa washiriki hapa, niko na bro hapa. Mambo vipi?
Safi bro, vipi?
Unaitwa nani?
Anaitwa Meshak.
Mesha kutoka sehemu gani da?
Natokea maeneo ya Kigamboni bro.
E bana, umefika hapa kwenye usaili wa Kohath Music House, matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni kwamba kwanza niliona tangazo Instagram, nikaona kwamba ni platform nzuri ambayo naweza nikajoin nayo ikanifikisha mahali. And matarajio yangu ni kwamba kwa sababu ninajua naweza kufanya vizuri, nitakwenda kuimba na kutokana na judges wanajua watanipima kutokana na vipimo vyao, na matarajio yangu ni kwamba watanichagua na mimi nitakuwa mmoja wapo wa Kohath Music members.
Okay. Hebu tupatie kwanza akapela ya moja kati ya wimbo ambao utakwenda kuperform pale mbele ya majaji.
This we know, we will see the enemy run. This we know, we will see the victory come. We hold on to every promise you ever made. Jesus, you are unfailing.
Oh, bana, jishikilie mwanangu. All the best.
Thank you sana bro.
Okay. Tuko na bro hapa. Mambo vipi?
Safi, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Alois Baltazar.
Alois, hebu tuambie matarajio yako ni yapi leo kwenye Kohath Audition?
Hakuna mwenye matarajio mabaya. Kikubwa ni karama na kipawa ambacho Mungu amekupa, na vile vile ni kusudi ambalo Mungu amekusudia. Kama Mungu amekusudia kuwepo hapa kulingana na kile ambacho ameweka ndani yako, basi ndicho kinachotokea. Kwa hiyo matarajio ya kila mmoja ni kipawa ambacho Mungu amekupa kukionyesha kwa wengine na kipata nafasi kwa wengine.
Okay, hebu tu mtazamaji anataka kusikia freestyle yako leo kidogo tu.
Mimi sijui ni kweli unachozungumza, lakini mimi wanisamee watazamaji, mimi naomba wanisikie ndani.
Kidogo tu.
Mimi naomba nisikie.
Ah, kidogo bana. Kidogo tu.
Naomba sana. Kwa hiyo naomba tu.
Kidogo. Kidogo bana. Kidogo tu. Huwezi jua nani anakutazama.
Ninajua wengi wananitazama, lakini mimi naomba nisikie ndani.
Ah, si unatuonjesha tu kidogo mzee. Hata ukienda kuimba ndani, ukiimba hapa, mwisho majaji si ndio wanakuamulia. So Watanzania wanataka kusikia kipaji chako pia.
Okay. Basi sawa. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Baba, shikilia sana. All the best.
Thank you.
Right. Yeah, tuko na bro hapa ameshika, mbona umeshika tama mzee? Unakuwa kama hauamini hivi. Eh?
Hapana.
Poa.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Joel.
Joel, unatoka sehemu gani Dar es Salaam?
Mimi natokea Kigamboni.
E bana, unatarajia nini leo kwenye audition hii ya Kohath?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba Mungu ndo anafahamu. Ya, mimi sijui. Mungu ndo anayejua. Kwa sababu watu ni wengi, alafu kila mtu anajua. Kwa siwezi kusema kwamba naweza nikashinda au nikapita mimi, hapana. Ya.
Hebu onyeshe Watanzania kile ambacho unacho na umekuja kukipresent leo hapa. Kidogo tu freestyle.
Da, mimi bahati mbaya sana siimbi.
Wewe ni mpigaji?
Ya, ni mpigaji.
Unapiga chombo gani?
Sasa mimi napiga gitaa.
Unapiga gitaa.
Yeah.
Kwa hiyo una expect nini leo? Kuonyesha uwezo mkubwa kiasi gani?
Nitafanya kile ambacho nakiweza, ambacho nadhani Mungu amenijalia kuwa nacho. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nategemea zaidi. Yeah.
Majaji wakikupitisha leo kwamba umeingia kwenye timu ya wanamuziki wa Kohath Choir, utapenda maneno yako ya mwanzo yatakuwa ni yapi?
Asante Mungu. Yaani hilo ndo neno kubwa, kumshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho ninacho yeye ndo alinipa. Kwa siwezi nikaongea neno lolote zaidi ya kumshukuru yeye. Yeah, ni hivyo tu.
All the best.
Thank you.
Okay. Baba, mambo vipi?
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Temba mzee.
Temba mwenyewe.
Ya baba.
Baba, unapiga ama unaimba?
Ah, mimi napiga mjomba.
Unapiga chombo gani?
Mimi ni drama tu.
Drama.
Eh.
Bana, ukipata nafasi ya kujoin na hii kwaya hapa, nini ambacho ungependa kuambia Watanzania?
Ah, nilichopenda kuambia Watanzania ni kwamba yani nafasi ambayo nitaipata nitaitumia vizuri, kwanza kabisa kuinspire wenzangu ambao wako chini, because nimerealize gift nilionayo na ambayo Mungu amenipa na huyu wa kuinspire wenzangu ambao wako chini na wanatamani kufika juu. Hiyo ndo shauku yangu kubwa. Yeah.
Pamoja sana.
Pamoja sana Jingo.
Haina noma. Okay, niko na bro hapa. Mambo vipi?
Fresh blaza, inakuwaje?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Baraka Mgoroka.
Baraka, unaimba unapiga?
Mimi napiga piano, piano, piano.
Unapiga chombo gani? Piano mzee.
Yeah.
Ukipata nafasi hapo leo ya kuchaguliwa na majaji, kitu gani ambacho ungependa kuambia Watanzania?
Kwamba nawaambia Watanzania Mungu anasifiwa kwa vyombo pia, sio tu kwa ajili ya kuimba na vitu vingine. Kwa hiyo tutamtukuza Mungu kwa njia hiyo ya upigaji pia. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kupiga labda drum na wamekuona tu ile, wakwambia wewe unafaa kupiga drum, alafu unaweza pia?
Wakinipa nafasi ya wakiona kama niko vizuri kwenye drums wakahisi naweza nikafiti eneo hilo, nitamshukuru Mungu pia. Yote mema. Yeah. Yes.
All the best.
Thank you bro.
Pamoja sana. Babu, bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko safi.
Unaitwa nani?
Jerry.
Jerry.
Yeah.
Jerry, unapiga ama unaimba?
Napiga vyombo.
Unapiga chombo gani?
Bass guitar.
Bezi tu.
Yeah.
Sasa ukipewa keyboard inakuwaje?
Idea ipo. Yeah, idea ipo ya instrument zingine ila nafanya bass guitar.
Alright. Matarajio yako ni yapi leo kwenye audition hii?
Nafikiri kikubwa kwanza niko excited sana kwa kulingana na nimefurahi sana kumuona Sia Nkoba ya music director wa Joy Celebration. Unajua kuna mtu kama si nisemaje, yani kama anakufanyia interview hivi akikwambia kwamba labda karekebisha maeneo fulani hivi, you feel it. Yeah, yes.
Unamkubali sana?
Yeah, namfuatilia sana. Yeah.
Okay. All the best bro.
Shukrani sana.
Alright. Sawa, hapa nimepiga story na wapigaji, naona ndo wengi sana hapa. So uwezo wao utaonekana pale kwenye stage ya majaji. Lakini upande huu hapa tuko na waimbaji pia kama unafahamu kutoka hapa Kohath Music House. Niko na sister, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Faith Mpunga.
Faith, unaimba?
Naimba.
Matarajio yako ni nini leo kwenye audition hii?
Natarajia nifanye vizuri.
Hebu tupatie freestyle, Watanzania wanatamani kumuona hapa Faith.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema.
Wow, umetisha sana. All the best Faith.
Asante.
Tuko na sister hapa. Naona mwenyewe ameshika simu yake hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Godi River Charles.
Good Liver, unatoka sehemu gani Dar es Salaam?
Natokea Salasala.
Salasala. Hebu tuambie, umekuja hapa kwenye audition ya Kohath. Matarajio yako ni yapi leo?
Ya, matarajio yangu ni kuimba katika viwango vinavyotakiwa na kuhakikisha Mungu anapewa utukufu.
Watanzania wanataka uwaonyeshe kipaji chako cha kuimba hapa. Freestyle tu.
Okay. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu.
Wow. All the best, Good Liver.
Thank you very much.
All right. Yes, ni audition, watu wanaonyesha vipaji vyao hapa Kohath Music House.
Niko na sister hapa anajifanya kama mwenyewe anaongea na simu, amekuja na kompyuta yake nini, ila ngoja nimwache kwanza. Hey, mambo vipi?
Poa, naitwa Mary
Unaitwa nani? Mary, umetoka sehemu gani Dar es Salaam?
Victoria.
Hebu tuambie matarajio yako ni yapi leo kwenye usaili wa Kohath?
Natarajia kukutana na challenge mpya. Nimewahi kuwa kwenye audition hapo nyuma, lakini natamani kuona hii imekuja na kitu gani. So natarajia kuona kitu kipya na kujifunza pia.
Okay. Waonyeshe Watanzania kipaji chako, wape tu kidogo akapela moja ya moto sana, ambayo hii majaji wakisikia wenyewe wanakuchukua moja kwa moja.
Ni mwana wa Mungu, mwana wa azali, Mungu kweli kweli, yeye hana mwisho. Ni mwana wa Mungu. Okay.
Wow, naona wenzako wanakupigia makofi. Da, kuna watu hapa wana ujasiri sana. Sawa bro, mambo vipi? Uko poa?
Yeah, niko naitwa Pascal.
Unaitwa nani? Pasco, unaimba ama unapiga mziki?
Napiga drums.
Ah, unapiga drum.
Mm-hmm.
Okay. Umemsikia dada hapo vocal nini? Ulikuwa unapata
Flavors, some different flavors. She's good.
Yeah.
Mm-hmm.
Okay. So, unatarajia nini leo kwenye audition hii?
Well, natarajia kuona kitu kipya, kujifunza pia vitu vingine na kupata marafiki wengine wapya. Yeah.
All the best mzee.
Thank you.
Sawa. Bana, kuna sister hapa ametulia mwenye amependeza sana yani. Unaitwa nani?
Elena.
Helena. Hebu tuambie unatarajia nini leo? Umeona watu hapa wanaenda vocals na zinapita pale, watu wanaonyesha mavipaji yao, lakini wewe pia umetimba hapa. Tupatie kwanza akapela kwanza Helen. Moto mkali.
Ni raha yangu kujua nina wewe Yesu, ni raha yangu kujua nina wewe Yesu.
Wow, hongera sana, hongera sana. Ukipata nafasi ya kuwepo kwenye kwaya ya Kohath, ungependa kuambia nini Watanzania?
Wategemea vitu vikubwa. Vipaji vipo.
Au sio? All the best.
Thank you.
Ah, umetisha sana, umetisha sana. Bro, niko na mabro hapa wametulia hapa, itakuwa jamaa wanapiga mziki hapa. Unaona magitaa pale nyuma ni babu, vipi?
Kama Elisha Wilson.
Unaitwa nani? Elisha.
Yeah.
Unapiga unaimba?
Napiga vyombo.
Unapiga vyombo.
Yeah.
Chombo gani?
Drums.
Drums. Okay. Babu unaitwa nani?
Steven.
Unapiga unaimba?
Napiga.
Unapiga chombo gani?
Gitaa la bass.
Gitaa la bass. Yuko hapo Siangoba hapo.
Yeah, tunamuona.
Unahisi unaweza ukapita?
Anajua Mungu ila
All the best wazee.
Shukrani.
Haina noma. Sawa. Nimeona kuna mwimbaji hapa mmoja hapa nataka nimsikie. Simama kwanza basi. Hatari. Mzee, umetokea hapa kwenye Kohath Music Audition.
Yeah.
Unatarajia nini leo?
Kikubwa ni ushindi. Yeah. Kwa kama tumetoka huko tumekuja mahali hapa kumtukuza Bwana na kuziendeleza sifa za Bwana. Mambo ya mbinguni yaendelee, Mungu aonekane zaidi.
Okay.
Yeah.
Waonyeshe Watanzania kipaji chako sasa hivi.
Asubuhi, mchana, wewe ni mwema. Asubuhi, mchana, wewe ni mwema. Asubuhi, mchana, wewe ni mwema. Asubuhi, mchana, Wewe ni mwema.
Ah, umetisha sana jamaa, tumpigie makofi. Safi sana. Tuko na sister pia hapa. Hebu tazama kwanza kamera hapa. Ah, unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Rachel kutoka sehemu gani Dar es Salaam?
Natokea Mabibo.
Mabibo, Mabibo. Nataka utuonyeshe hapa kipaji chako kabla hujaingia pale kwa majaji. Watanzania wanakutazama sasa hivi.
Hapana, nitaonyesha mle ndani.
Ah, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Hapana.
Sasa utuonyeshe ujue nani anakutazama Rachel.
Nitaonyesha mle ndani.
Mbona wote tumeonyesha vipaji vyetu?
Mimi naomba.
No, tunaomba na sisi kidogo tu. Tuonyeshe kidogo. Sio, unajua hapo unaweza ukaimba wimbo mwingine na kule ukaimba wimbo mwingine pia. Tuonyeshe tu kidogo.
Hapana.
Ah, kidogo Rachel bana. Hapana bana. Mzee hatuwezi kuacha mpaka tuonyeshe. Kidogo tu, kidogo tu.
Nitaonyesha mle ndani.
No, kidogo tu, imba hata kidogo kidogo wasikusikie.
Ngoja kuta unaendelea bado na nitakuja niimbe.
Ah, no, hapa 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 tu kidogo. Kidogo bana Rachel. Eti bro. Si tuonyeshe kidogo.
Yaonyeshe tu.
Eh bana, hebu tuonyeshe kidogo Rachel. Sikiliza, tupe kidogo tu freestyle kidogo tu, kidogo tu, kidogo sana, kidogo kidogo tu hata no, kidogo tu.
Hapana. Nitaonyesha mle ndani. Ah ah.
Kidogo tu.
Mm-mm.
Tuonyeshe bana Rachel, acha mambo yako kidogo.
Hapana, usinifanyie hivyo.
Kweli na mimi usinifanyie hivi, na mimi usifanyie hivi.
Nitaonyesha baadaye.
Kidogo tu. Kidogo. 1 2 1 2 1 1 2.
Hapana.
Tuonyeshe kidogo. 1 2.
Mm-mm.
Jamani Rachel mbona anatubania? Eti bana. Imba bana, sisi wote tunampenda Yesu hapa. Onyesha kidogo.
Baadaye utarudi
Kidogo tu. Bro, aimbe asimbe? Aimbe asimbe? Imba bana, watu wote wamesema uimbe. Huwezi jua ukapita. Kidogo tu. Kidogo Rachel. Ah, jamani Rachel. Eti. Wanamuziki wanakuambia nani utaimba? Imba kidogo tu. Eh?
ndani.
Unajua si wengine tuko kwenye kundi la kila mwenye pumzi na msifu Bwana eh? Sasa hebu tuimbie kidogo basi.
Nitaimba tu ndani. Usinifanyie hivyo. Nenda kwanza.
Ah, kidogo.
Ah.
Bro, hebu muonyeshe Rachel kwamba haukuja kwa bahati mbaya. Freestyle yako. Ngoja nikushikie tu.
Okay. Naweza kusema kuwa wewe ni Mungu kwangu, umenitendea mengi mema, kukusahau kukuabudu wewe, sitoweza kamwe kuwa hapa kukuacha kukuabudu Mungu. Wewe ni muweza wa yote, wewe ndo kila kitu kwangu. Aha.
Ah, umetisha sana, umetisha sana bro. All the best mwanangu. Tuko na Jessica hapa, tumemuona pia. Jessica naye pia amejitokeza hapa kwenye audition leo. Jessica yuko live hapa kupitia Pazia TV. Mambo vipi Jessica?
Joy.
Joy, you good?
Poa. Yeah, sana.
Uko fresh? Mambo yanaenda? Hebu tuambie leo, naona umetokeza hapa kwenye Kohath Music.
Namshukuru Mungu. Sindikiza rafiki yangu.
Umemsindikiza rafiki yako?
Nimemsindikiza rafiki yangu.
Aya, sawa. Unatarajia nini kutoka kwa rafiki yako?
Naamini atafanya vizuri. Namwamini na namfahamu, kwa hiyo namuombea.
Unamwombea. Anaitwa nani rafiki yako?
Naitwa Anna Mary.
Ana Mary? Sawa. Ana Mary, huu msalaba kama umetushiwa wewe inabidi utuambie hapa. Ana vipi kwanza?
Safi.
Hebu waonyeshe kwanza watazamaji pete yako. Wajue kwamba wewe hauko single. Sawa. Hebu tupatie kwanza akapela yako Ana, afu mzee anakutazama sasa hivi ajue kwamba yes, wife ameenda pale, hawezi kumwangusha. Kidogo tu.
Look at me.
Yule dada anataka nikusikie vizuri. Kidogo tu. Kidogo tu akapela ya chini kwa chini, sisi watatu hapa.
Look at me, oh Lord.
Usishike mic.
Bwana, please.
Imba, mbona wimbo mzuri huo? Mbona wimbo mzuri sana. Look at me. Come on.
No, please.
Kidogo. Kidogo tu. Kidogo Ana. Meneja yako yuko hapa.
Look at me, oh Lord, and answer my prayers.
Ah, tumpigie makofi jamani. Ah, mke wa mtu huyu. Dada, ukimaliza nitarudi eh? Sawa, mwambie huko kwenye audition. Tuko na sister hapa.
No, come on. Come on. Ah, una sababu za msingi. Umetoroka kazini. Sasa kule unajua uko live YouTube. Ah, hata hapa. Ah, mambo gani hayo? Acha bana, usifanye hivyo bana. Njoo, njoo. Unaitwa nani?
Jovita.
Jovita.
Yeah.
Unatoka sehemu gani Dar es Salaam?
Magomeni.
Anze. Okay. Jovita, unatoka sehemu gani?
Magomeni.
Magomeni.
Yes.
Unatarajia nini leo Kohath hapa?
Natarajia kufanya vizuri kwa sababu nachoamini mimi hatulingani na kila mtu anatumiwa na Mungu kwa jinsi yake.
Hallelujah.
Amen.
Hebu tupatie akapela kidogo, wa Tanzania wanakutazama.
Akapela inafanyika ndani.
Ah, kidogo tu freestyle hapa. Si umesema kila mtu Mungu anamtumia kivyake.
Yeah, of course.
Na Mungu ameweka kitu ndani yako.
Yeah, of course.
Yes, tuonyeshe tu kidogo tu, kidogo tuonyeshe tu.
Ndivyo ilivyo.
Kidogo tu. Unaweza kwenda kuimba wimbo mwingine na hapo ukafanya kitu kingine tu.
Okay, sawa.
1 2 3 go.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Wow, umetisha sana. Umetisha sana. Jamani, tumpigie makofi, tumpigie makofi. Alright. Tuko na CEO mwenyewe kabisa hapa, Dr. Chenza wa Kohath Music House. Tuanze tena. Okay, yeah, what a background. Twende. Niko na CEO wa Kohath Music House, brother Dr. Chenza hapa. Nataka kufahamu kwanza lengo kubwa la kuja na Kohath Music House.
Lengo kubwa la kuja na Kohath Music House ilikuwa ni kuanzisha kitu cha Tanzania. Unajua tuna product nyingi ambazo ziko za nchi tofauti tofauti, lakini binafsi sijaona product ya Tanzania. Kwa hiyo tunataka tutengeneze product katika music ambayo itakuwa ikijihusisha na gospel, ambayo kimsingi itakwenda kutambulisha Tanzania kimataifa. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kuu. Kwa hiyo lengo kuu, kwa sababu tumeona wenzetu wa Bongo Flava wameupatia thamani muziki wao, umekuwa na thamani. Lakini gospel ni kweli umepata thamani miaka hivi karibuni, lakini bado katika swala zima la kwaya si katika kiwango kile. Kwa hiyo tunatamani Kohath tupandishe thamani. Kwa hiyo lengo la kuja na hii, tuliamua kwanza kuanza from the scratch kutafuta waimbaji. Unajua kama mimi naweza nikawa na marafiki zangu ambao wanajua kuimba na ninawafahamu wanajua kuimba, naweza nikamwambia oya, nyinyi washikaji njooni tufanye nini? Tuimbe. Lakini sikutaka iwe hivyo. Nilitamani tupate clarity ambayo kutokea kweli watu ambao wana vipaji. Kwa sababu kitu ambacho niliongea na timu yangu, niliwaambia nahitaji kila mwimbaji ambaye atakuwa star. Sio tu mwimbaji ambaye ametoka huko ni mwimbaji, no, nataka kila mwimbaji awe star kwa sababu kila mwimbaji atapata nafasi. Yaani hata kama tunaimba kwaya, kutakuwa na wimbo wa soloist ambao obviously mtu mmoja mmoja atahitaji aperform na aonyeshe, ili naye tumbrand, tumtengeneze aweze kuwa mkubwa, afu mwisho wa siku 1 2 3 itamletea kitu fulani ambacho kinaweza ikamfaa katika maisha yake baadaye. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target kubwa ya Kohath Music, kuleta kitu kama hicho ambapo tunakwenda kuunda. Kwa hiyo tumeanza na kutafuta watu ambao baadaye tukikaa kama timu pamoja tutaunda utamaduni, tutaunda utaratibu, tutajua namna gani tutaendesha namna hii kwaya yetu, na pia tutakuwa na kwaya, then tutajua baada ya hapo tunakwenda katika hatua gani. Lakini sasa ni hatua ya mwanzo kabisa ya kutafuta ile pure ya waimbaji ambao hao tutakwenda kuunda nao Kohath Music.
Okay. Umeona hapa Watanzania wamejitokeza kuja kuonesha vipaji vyao, wako wanamuziki lakini pia wako waimbaji. Furaha yako ni ipi leo ikiwa ni day one?
Furaha yangu ni kubwa kwa sababu kwanza nimekuwa surprised. Unajua nilivyoanza ilikuwa ni jambo ambalo nimeanza tu just kwamba okay, na wish ikuwe na kitu kama hiki. Kwa hiyo nilipokuwa naanza nilikuwa naanza, lakini sikutegemea kama mwamko unaweza kuwa mkubwa hivi. Nimegundua katika namba watu vijana ni wengi, watu wa makamo ambao wamekuja kwa sababu ya hiki. Kwanza niweze kuwapongeza wote waliokuja, na kwa namna moja au nyingine ninathamini mchango wao, ninathamini muda wao, ninathamini kujitoa kwao. Na Mungu wa mbinguni hawezi kuwaacha bure. Kwa kila mmoja, whether umepata nafasi au hujapata nini nafasi, jua wewe ni mwanafamilia wa Kohath kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ninafurahi sana ninapowaona wanapokuwa hivi.
Kwa nini majaji wametoka South Africa na sio Tanzania? Tumeona yuko mmoja tu kutoka Tanzania, wengine wametoka South Africa. Ulikuwa unawaza nini?
Binafsi niliamua kuangalia kwanza, unajua unapojifunza kitu fulani jifunze kwa aliyefanikiwa. Itakuwa rahisi sana wewe kwenda. Unajua tunapoteza muda mwingi sana kutafuta vitu tusivyovijua sisi wenyewe, wakati wapo wanaovijua na tumewaona kwenye game wana experience ya muda mrefu. Kwa hiyo binafsi niliamua kutafuta kwanza watu wenye experience. Na kiukweli hii ni audition ya kwanza. Tuna audition tatu. Sina maana kwamba siku ya leo na kesho na kesho kutwa. Hii ni audition namba 1, hii ni season 1. Kuna season 2 ambayo itakuja na kuna season 3. Kwa majaji hao kutoka maeneo mbalimbali watakuja, na audition ya mwisho kuna mtu mmoja kutoka Marekani ataingia Tanzania kwa kuja kufanya audition ya mwisho. Kwa hiyo kwa kweli binafsi nasema Kohath Music tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata vitu. Unajua kuna watu ambao ni ngumu kukutana nao. Kwa mfano majaji hao, kuna watu wengine wasingekutana nao, lakini leo wanapata nafasi ya kukutana nao, wanazungumza, wanaelewana. Kwa hiyo target ilianzia hapo ili tupate viwango, tutafute watu wenye uzoefu ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu, wanajua nini ambacho watu mara nyingi wanatamani kutengeneza kitu fulani ambacho ni cha tofauti. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo. Yeah.
Thank you so much bro.
Asante sana mkuu.
All the best.
Karibu sana.
Bado nazungumza na washiriki ambao wamekuja kuonesha vipaji vyao hapa Kohath Music House, Dar es Salaam, Tanzania, Kijitonyama. Vipaji ni vingi sana. Sister, kabla hujaenda bana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Florence.
Florence. Ah, umetisha sana. Matarajio yako ni yapi? Bado dakika chache tuingie pale.
Namuomba Mungu, natarajia nitapita, naamini nitapita.
Watanzania wakutazama sasa hivi na wangetamani kuwaoneshe kipaji chako kidogo tu, akapela. Florence kama Florence mwenyewe.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Ah, umetisha sana. All the best Florence.
Asante.
Okay, safi sana. Niko na bro hapa. Mambo vipi mzee?
Poa, shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa.
Unapiga ama unaimba?
Napiga kichombo.
Unapiga chombo gani?
Drum.
Drum. Yuko Siangomba hapo ndani hapo. Ah, unahisi utapita pale?
Yeah, for sure, I'm believing.
Uko poa kabisa.
Nipo poa.
All the best. Jackson, mambo vipi?
Poa bro.
Umetokea huko? Atupe moja eh? Atupe moja, atupe.
Vipi?
Atupe moja, tunamjua, atupe moja, tunamjua.
Eti sister, aimbe simbe?
Aimbe.
Haya, Jackson, tupatie akapela bana.
Eh?
Twende.
Niimbe ni?
Hey, yes. 1 2 1 2 3 go.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza. Haleluya, haleluya.
Noma sana, noma sana, noma sana. E bana, unatarajia nini leo?
Matarajio nadhani okay, matarajio ni makubwa. Ninaamini wameandaa walichokiandaa, they're serious. Moja sababu ambazo mimi zimenileta ni nimeamini wako serious na wanatamani kuweka mfumo mpya wa gospel nchini kwetu. So I'm here to be part of the team ambayo itakuwa na huo mfumo mpya ambao utakuwa unanufaisha vijana kupitia vipaji walivyonavyo. So I'm just here na ninaamini nadhani ni platform kubwa. Kwa hiyo kwa mfano sisi vijana ambao tuna vipaji, ninaamini kila mtu akafanye vizuri huko ndani. Okay, inawezekana usifanikiwe na Kohath, lakini ukaja through Kohath ukakutana na mtu ambaye akaja kukushika mkono mbele, ukakutana na watu ambao utafanya nao huduma mbele. Kwa hiyo I'm just here, ninategemea, ninaamini Mungu amenileta hapa ana makusudi yake.
Okay.
Yeah.
Alright, tuko na sister hapa. Ah, see, jamaa, hebu tumpige makofi, unajua yuko mwenyewe hapa ametuliza hapa. Ndo mwenyekiti eh? Unaitwa nani mwenyekiti?
Naitwa Jennifer.
Jenny. Ah, hebu tupatie kwanza akapela yako. Ah, jamaa anasema Jennifer Mgendi. Una ndugu naye?
Hapana, hapana, hapana.
Okay, tupatie akapela yako leo ambao utakwenda kuionyesha hapo, utakwenda kuvunja hapo pale kwenye audition ya Kohath.
Majina yote mazuri ni yako, E Jehova muumbaji wetu, tukupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Bana, tumpigie makofi mengi sana. Kweli unastahili kuwa mwenyekiti.
Amna, ili wamenipa tu, lakini sidhani.
So una expect nini leo kwenye audition hii?
Mungu ni mwema. So wametuita tuonyeshe ambacho tunacho. So utafika pale utaonyesha ambacho unacho. Watakapokujaji ndio hivyo hivyo. Kama utapata then au utakosa, sio kitu kibaya kwa sababu umeshaonyesha. So yeah, hivyo tu. So naweza nikasema ni 50-50. Yeah.
Safi sana. Tuko na katibu, unajua katibu wa kikao yuko hapa.
Yeah.
Katibu ni njaa tu.
Katibu kama katibu, unaitwa nani?
Naitwa Elia brother Pazia.
E bana Elia, nataka utuonyeshe uwezo wako hapa live kupitia Pazia TV hapa. Watanzania kwanza kuona unapiga ama unaimba?
Mimi bana nimsindikiza bro hapa.
Umemsindikiza?
Eh, nimsindikiza bro.
Lakini wewe una kipaji. Anaimba bana, si ndio? Hebu imba bana, tena nakupa microphone ushike mwenyewe kabisa. He's your teacher. Okay, sasa nitamsikiliza mwanafunzi wako, lakini kabla ya kumsikiliza mwanafunzi tunaanza na nani? Na mwalimu. Mwalimu,
Niimbe nyimbo gani? E Yahweh, e Yahweh usifiwe. E Yahweh, e Yahweh usifiwe Baba. Asante.
wacha tumsikilize mwanafunzi, si ndio? Bigi kama Bigi, makofi kwake kwanza Bigi. Ngoja nimfuate Bigi hapa vizuri. Umeshawahi kushiriki kwenye audition yoyote ama hii ni mara yako ya kwanza?
Nimeshiriki za kutosha.
Za kutosha. Ah, baba umetisha, hii lazima uvunje. Hebu tupatie akapela yake.
Okay. Let praises rise from the inside, from the inside of me. May you be light from the inside, from the inside of me. 'Cause all my heart is for you, for you to be glorified, for you to be lifted high.
Woo, makofi jamani. Ah, mwanafunzi?
Nina mwanafunzi. Wewe mwanafunzi kamzidi mwalimu, noma.
Mwalimu, unajionaje? Unaenda?
I'm so proud of mwanafunzi wangu sana.
Thank you teacher, thank you teacher, thank you teacher.